Jina naitwa Joseph Asambo. Naenda kwa mada direct. Number one, for election to be fair with Chebukati as the Chief Justice. Kulingana na mimi, mambo ya uchaguzi hapa nchini sioni mahali Chief Justice anahusiana. Chief Justice ako pande ya judiciary. The Chief Justice will always surface wakati uchaguzi imekuwa mbaya na imepelekwa kotini, na sidhani kama kuna uchaguzi ambayo itapelekwa kotini ama mahakamani hivi karibuni. Kwa hivyo Chebukati ikiwa atakuwa Chief Justice or not, it is his right because hakuna mahali katiba itamkataza, lakini kiti ya Chebukati isihusishwe na mambo ya uchaguzi, bali ihusishwe na mambo ya kesi hapa nchini. Ya pili, they are asking if Ruto will obey the constitution ambayo alipinga 2010. Wacheni waambie ukweli, in Kenya hakuna serikali huobey constitution. Constitution ni yetu na wao watu wa chini na watu wengine, lakini serikali huwa haiobey constitution. Ukiangalia serikali ambazo zimepita hapo nyuma, hata Uhuru Muigai Kenyatta, hata Mwai Kibaki, hata Moi, all those people were above the law. Uliona hata wakati Maraga alinullify elections 2017, Uhuru Kenyatta akaleta shida, akasema hiyo mahakama haiwezi badilisha uamuzi wa Wakenya, mamilioni ya Wakenya. There is a time hata Raila Odinga alisema mahakama bandia. So wacha niwaambie, katiba ni tamu wakati inakufavor, sheria ni tamu wakati inakufavor. Ile siku sheria itakukata inakuwa ni mbaya. Wakati sheria ilikuwa mzuri kwa Ruto ni wakati ilikuwa inamfavor. Wakati sasa Musumeni rudi nyuma ikamkata, mahakama imekuwa mbaya. Na saa hii sasa wale wapinzani ambao walikuwa wanasema mahakama ni mbaya, sasa hivi wanasema mahakama ni mzuri. Kesho ikiwakata itakuwa sasa ni mbaya, pande ya serikali inasema ni mzuri. Kwa hivyo hakuna serikali yoyote ambayo kwa hakika huwa inaheshimu uamuzi ya mahakama ama huwa inaheshimu katiba. They are always above the law. Kuhusiana na mambo ya 2027, unajua mimi nilikuwa naunga Ruto mkono wakati aliingia akafanya mambo kinyume na manifesto yake kidogo, tukashtuka na nikaenda nikaketi chini kwa muda mrefu sana, sikuwa nachangia hapo, nikaketi chini kuangalia kwamba huyu jamaa kwani ni nini. Nimeangalia sera za William Ruto na sera za Joe Biden, they are the same. Joe Biden aliingia wakati wa 2020, wakati wa COVID, akafunga kampuni zile zilikuwa ndogo ndogo zote, ambapo watu milioni 15 walipoteza kazi. Last year August akazifungua na akatangaza kwamba watu milioni 14 wamepata kazi. Sasa hiyo ndio tactic Ruto anatumia Kenya hii. Na unajua Joe Biden asipochunga Trump atamwangusha, kwa sababu Wamarekani wameshaona hiyo ujanja. Kenya hii, hizi vitu mnaona Ruto saa hii anakaza, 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 anajua kwamba ameweka hazina ya kutosha, wakati ataje zifungulia kuanzia next year 2026 atafanya kila kitu zenye amekaza, ataifanya kuwa rahisi, ndio Wakenya waone ya kwamba yenyewe alikuwa right wakati alikuwa na blame the former governments, na itakuwa vigumu sana huyu jamaa kumchallenge. Na wacha niwaambie, hata Raila Odinga anajua ya kwamba huyu jamaa 2027 ni mjanja, na kama wewe sio mjanja wa kisiasa huwezi ona hiyo saa hii. And that is why wacha nikwambie Raila Odinga na William Ruto saa hii hao watu ni marafiki sana. They are well connected. Raila Odinga anaenda kuwa chairman wa AU na huyu jamaa anaingia urais 2027. Tuongee mambo ya 2032 kati ya Musalia Mudavadi, Ndindi Nyoro na mwingine mwenye atakao. Asante Mr. Speaker.